Yambayana wanabainika, waminifeze wanafezeheka, laana imemwangukia. Shehe Makame huyo, dua zake zinafanya kazi. Panya unaenda kumtukana yani mtu ambaye mwenye kupewa yani uongozi mkubwa, shekhe, unaenda kumtukana wewe. Unaona yani mambo yako unavyokuwa nanili hayo mambo ya kuzalilisha shehe. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anavyokuzalilisha wewe sasa, mzaliliko mkubwa. Yani so Zanzibar, so Pemba, so Unguja, yani dunia nzima ya East Africa unakuta watu wanajua sasa hivi kama Mauzinde ka trend katoa nini X. Hey. Mtu unafanywa massage sijui yani wewe asona laana. Wewe utakuja kubwa radi ya uso. Mzaliliko mkubwa. We Muhammad Kijogoo, tena ukome ushike karabu yako eh. Ile kama mwanamume jibu. Shehe wangu mzaliliko wa 4G. Haya, nasikia katika grupu kakimbia, katoka kwenye grupu. Kalikimbia grupu. Mwambie asilikimbie. Si mambo kayataka mwenyewe, kaeka mwenyewe, watu wameona haya. Anakwambia oh, siku hizi sijui ukiingia wapi uzime taa ili mtu usije kuja kuchukuliwa record. Haya, yeye kajichukua mwenyewe alivyokuwa chizi ule. Yule chizi, nikwambia ni chizi ule chizi. Na sura yake nzito, sura nzito utafikiri kama ujua mzazi. Buno kubwa utafikiri kama furushi la taka. Ana maziwa utafikiri ana kama ananyonyesha mafunini paka Forodhani wale. Maana nili paka wale wa nini wale mapaka wale makubwa wale uzazi pale Forodhani. Na lile sura lake lile sura utafikiri kama pala panga. Wacha akajamba. Kumesi alinisingizia mimi nimekufa ule mbwa ule mshenzi ule. Anaambia wewe Muhammad Kijogoo kafariki hivi na hivi kati ya tutafrani nini mjini kote. Haya, sasa hivi na yeye mama yake akiona ile video na mama yake naamini ishamfika video. Hey. Mzaliliko tena mzaliliko mkubwa, yambayana wanabainika, wamenifeze wanafezeheka, laana laana zake, shuki shuki zake. Wahindi wanakuambia chori chori. Mwaka huu bundi anakuambia mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, Mauzinde mwaka huu. Pole ndugu yangu kwa mzaliliko uliopata huo. Umemzalilisha mie, umemzalilisha Sheikh Makame, umemzalilisha watu wengi tu. Bora alivyokuzalilisha huyo mtu. Mbwa mkubwa na buno lako hilo. Buno utafikiri afu nini? Kapolo ambalo lilotiwa nanili maganda ya vitunguu. Sawa, haina shida. Nimeingia TikTok leo, video zote kashazifuta Mauzinde. Mbona kazifuta? Ajue kama mimi ndo kiboko yake, alafu mimi Mauzinde ananiogopa vibaya hatari, anajua saa muziki wangu ulivyo. Mbona kajua kuzifuta? Mbwa yule kuma mamake kuma likipita likivuma pande shaba pande chuma msenge kibonge kazi yake yani kuvuma vuma tu hanisi karadisa la mshinda ibilisi mbwa mkubwa ule kaka tafrika nguruwe pori kumama hajulikani maziwa hajulikani uso hajulikani pua uso mbaya kwa laana kuma mama yule mbwa mkubwa ule msenge kibonge anabunu tafrika furushi la taka yani. Mwacha kafiru na mashetani huko, na mwacha kafiru huko wapi huko South Africa na wakaburu msange mkubwa afanakana danganya watu yuko nanili yuko Canada. Mtu wenyewe anakaa pembeni ya ukuta tafirika fundi wa rangi vile, haoneshi mashikio, anaonesha ukuta tu, ashambo onesha basi nje tuangalie snow zinavyotoka mashuzi yake ambayo ndio jambo mtandaoni. Harufu mmetaga yai mwaka huu utataga mkundu yani kutokea mdomoni mama yako. Msange kibonge. Kazi kufirwa bila bismillah na kazi kufirwa tu bila pesa. Unatumiliwa unatumika tu na buno lako hilo. Buno tafrika nini kango la wachawi au kama mkoba wa wachawi ule ambao wakutilia kibuyu sijui kinini. Buno lako ndo lilivyo hivyo Mauzinde mbwa eh. Tafute mwanamume akufire huko mama mayo kuma eh.